Gai gai gai. Hivi umesikia?
Rigathi Gachagua anasema that two police officers ambao walikuwa wametumwa kumuua wanatoka jamii ya Ruto na Kipchumba Murkomen. At the same time bado hao ndio wametumika kuua Dr. Dorcas kwa mambo na shamba.
My Lord, I wonder.
Kasongo yeye mobali na nga.
Kumbe Raila was joking in opposition. Oh. Haki Riggy-G, si wacha hata rais wetu aongeze hata kilo 1.
Mimi nitakimbiza yeye kama baiskeli ya kuibiwa. Harambee!
Sasa police officers pale Kikuyu Police Station wameniambia there are two police officers hapo ndio waliua huyo wakili anaitwa Kyalo Mbobu.
Jesus.
Kwa sababu ya mambo ya shamba. Juzi wameua mama anaitwa Dr. Victoria Mutiso over the same issue. Those two police officers ni jamii ya Ruto na Murkomen.
Oh, yeah. Kasongo mbona wewe?
Na hii watu kama Munya, Kivuti na JB Muturi, mwache kutusumbua bana. Nyinyi hata Kasongo anawashinda bado, na vile hatupendi Kasongo pale Mount Kenya. Alafu mnakuja tunaanza kusumbua, wanataka kusumbua na Riggy G. Kwani nyinyi mnakaaga aje?
How do we talk with the people who have not consolidated anything? Sasa wewe kama unakuja peke yako kwa mkutano na hii ni siasa ya kutafuta urais, utaongea na nani? Wewe uko peke yako unatembea kama miti. You are alone. Ati you ordered mazungumzo ati kwa hoteli. How?
Hello. Nyinyi hata mnapiga kura 30 30. Hata mtu kama Kivuti hata afikishi mkono, afikishi kura 50. Obele, alafu mnakuja mnasema ati hapana, timuachiwe, mwachiwe. Mnaachiwa nini? Hakuna kitu tunaachia. Ile kitu na agree on ni kiti ya president. Lakini ikifika, for example, governor wa Meru, sisi kama DCP tuko na Linturi na Kawira kwa uwanja. Ukifika pale Embu, DCP tuko na Mukunji na Kivuti, ukitaka pia simama na mbasi yako. Hakuna shida kitu kama hiyo.
How do we talk with the people who have not consolidated anything? Sasa wewe kama unakuja peke yako kwa mkutano na hii ni siasa ya kutafuta urais, utaongea na nani? Wewe uko peke yako unatembea kama miti.
My Lord, I wonder.
Yaani hii mwaka nimesema one term mingi kuliko I love you. But whoever who loves me, I'm sorry. Nisamehe, hata wewe leo situation vile kunaenda. Nisamehe. Aro. Hii mwaka nimesema one term kuliko I love you. One term nimesema mingi sana. Mpaka hata sasa kwa vijiji sasa hata mwenye anajua tu jina yangu real ni mzazi wangu. Kila mahali kila mtu ananiita Sifuna, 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 Sifuna. Sasa mzazi wangu ndo anajua tu my real name. Mpaka yeye sasa ameanza kusahau jina yangu, ameanza kuniita Sifuna. Aro. Alafu niambie hivyo siku zote nimeng'ang'ana hivyo, alafu niambie ati fundi haendi nyumbani. Bana, fundi ni one term.
Unajua hapa kwa mtandao tutaambiana ukweli. Ukasirike, ucheke, ukimbie, utembee, tutaambiana ukweli. Sasa naona ati Uhuru anataka kuja hii side ya opposition, ati apange opposition. Uhuru Kenyatta ndiye anaenda kuharibu kila kitu. Hii vuguvugu ilikuwa imeanza vizuri ya young people. Linda Mwananchi, sisi ndio Sifuna, lakini inaenda kuharibika hapa mbele. Hawa watu hawawezi mpa flag bearer. Sifuna is tough, hawezi mcontrol. Wanataka mtu mwenye wanaweza remote control. Na kama watampa, watampa after wamesign vitu mingi sana. Mtaona Sifuna ni president but afanye vile aliwaambia. Kuna vitu huwa zinasainiwa yenye sasa amko hapo, kamera hakuna. Unataka tukusupport ukuwe president, sign hii. Mnashangaa huyu mtu amekuwa, si alisema atafanya hii? Kumbe huyu pia si ni vitu alisaini.
But I have a feeling na utakuja kunia aendi kupewa flag bearer. Hakuna kitu Uhuru Kenyatta anaweza tusaidia. Kwanza yeye ndiye anakuja kuharibu kila kitu.
Na watu wa Murang'a wanaomba wakiface wapi? Walitumia criteria gani kuchoose their governor? Not only is he the best performing governor currently in Kenya, but he also has brains. Anasema that politicians should be reluctant before making promises. Ama kama unataka ku make promise, make promises that you are 100% sure you can deliver. Si kuja tu kuya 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 kusema 3000 village elders watapewa, mara kusema oh chiefs watapatiwa tablets. Promise what you can deliver.
Kasongo yeye.
I feel all this, there seem to be a lot of infights among the opposition leaders and factions, and rightfully so. I don't think it's unhealthy. It's expected because we all have very different interests right now, and it is too early for us to be sitting on the table and making some decisions. So it's okay that guys are now starting to, we are in the forming, storming stage of group formation, coalition formation. And so old guards are coming up, they're trying to revive some old formation. Others are saying, no, we don't agree, and it's okay. Others are calling out specific leaders in the opposition, saying, when you say this, you're trying to not be democratic and people should be left to do what they need to do. So I feel all this is very healthy, but I also feel as the opposition are getting too distracted and forgetting to engage Kenyans on what this government is doing. For example, this week there was a headline saying that we are borrowing an approximate of 3.5 billion Kenya shillings a day.
Masomo ni ile ile, walimu ni wale wale.
Everything. Kama Pauline Njoroge alitoka kwake Jubilee akakuja huku kwa Sifuna Linda Mwananchi, nyi bado mnaona kuna kitu Uhuru anaweza tusaidia nao sahihi? The same same person alipeana instrument. Uhuru Kenyatta si alipatia baba hopes mpaka akasema siwezi achia mwizi nchi kiti, si alimpa? Unakuja kusema hapa ati oh, Wajaluo wao kupiga kura. Mnasema ni Wajaluo sijui ni 700,000. Wakamba wangapi wao kupiga kura? Si tulikuwa na Wakamba hii side ya baba wangapi?
Huyo ni Gen Z wa Mheshimiwa Kalonzo Musyoka.
Hala, si wangu.
Hata ile wanasema ati Gen Z ni ya Sifuna, nitamweleza tu hivi leo. Unajua labda Wakenya wanaogopa, mimi si huwa siogopi kusema. Unajua naona wakisema Sifuna ako na kura za Waluhya na Gen Z. Nataka nimweleze kama ye mmoja wa Linda Wananchi. Gen Z ako Mount Kenya, huyo ni Gen Z wa Rigathi Gachagua. And I can tell you. And you can do polls and confirm that. Gen Z ako Ukambani, huyo ni Gen Z wa Kalonzo Musyoka. Gen Z ako Kisumu, ikiwa ODM itasimama ama baba angekuwa, huyo ni Gen Z wa Raila Amolo Odinga. Na kama ODM itasimama, atakuwa ODM
Gen Z wa ODM.
Wa ODM. Na kama babu atakuwa na ushawishi mkubwa pale Kisumu, huyo atakuwa Gen
Watu wenyewe walisema kwamba they are tribeless.
But I'm telling you this is the fact. Tuwezi jificha hivyo kama nimekueleza kama buzi. Kwa hiyo mwanzo Kenya imeundwa na imekuwa hivyo na ni ngumu sana kubadilisha kidogo, kama vile Gen Z walikuja kwa finance bill ya 24 na wakasema Wakenya tunakubaliana, we are all suffering, tuko pamoja kwa hii. Mambo kama hayo yatakubaliana, but I can tell you a Gen Z in Nyeri Mathira akienda mpate Mheshimiwa Gachagua ndiye ako kwa ballot, Atapigia Mheshimiwa Gachagua.
Atapiga.
Kwa hivyo
Bunge la Mwananchi Jacaranda. Naona mmekasirika sana hadi mnazidi kutusi Sifuna, mnazidi kutusi Gen Z Badi. Let me ask you one thing. Do you guys really know who this Gen Z Badi is? Ama nyinyi mnarushanga tu mdomo? You know people say you must know people. In this country know people. Hata kama we ni polisi, before ushike mtu, know who you are arresting. So the people of Jacaranda are complaining that Gen Z Badi, oh, wame take over Sifuna, wamechukua nini. This Gen Z Badi calls Rigathi Gachagua uncle. Gen Z Badi is related to Rigathi Gachagua. And that is why you see her political path is going on smoothly. Yeye ako hapo 90. Na wacha niwaambie watu wa Jacaranda, nyinyi mkiendelea kutusi Gen Z Badi, nyinyi mtaona Gen Z Badi hata in the next government, hata opposition ikipata hata viti moja mbili, she'll be given an office. Yes, na watu wa opposition atawekwa mahali. I'm not lying.
Gen Z Badi anaita Rigathi Gachagua anko. Fanyeni utafiti yenyu.
Yes, mimi sijui kama mmeona, but apparently Uganda has veto powers over Kenya Pipeline. So mbona inaitwa Kenya Pipeline kama Uganda iko na veto powers? Tunadu. Je, oh, we must go. Na tunawaambia sisi ndio Sifuna. Unaona hizi vitu tutashughulikia. Anyway, tu change jina basi tuitwe Uganda Pipeline. One time.
Hello.
Wajua nyinyi mimi wanaangalia tu hapa. Uhuru Kenyatta hakuna kitu anaenda kusaidia nayo. Kwanza ndiye anakuja kuleta huku. Si utaona hapa mbele vile watu watavurugana. Tulikuwa tumeanza vizuri, sisi ndio Sifuna, Linda Mwananchi sisi ndio Sifuna. Hii sasa hii wave ya Linda inaanza kufifia kwa sababu umeanza kuleta watu wenye sijui akina Aisha Jumwa, sijui Uhuru Kenyatta. Those people are going to destroy everything here. Juu kila mtu atakuja na plan zake. Haya.
Even the people from Murima wameanza kutuambia. Nimepata a very good message from the people from Murima wakisema ya kwamba Bwana Gachagua hizo vitu anasema ni zake, hiyo ukabila na preach ni zake. Akasema Wajaluo tumesema pole sana kwa sababu ya hizo vitu zote zimetokana, eh? Hizo vitu zote zenye Gachagua anasema. Gachagua anaenda interview ako very confident akisema kwamba ati aliwarn Ruto kufanya kazi na Raila, ati kufanya kazi na Jaluo ita destabilize his own government, na kufanya kazi na Raila ama Jaluo itafanya Wakikuyu wachukie government yake, na kufanya kazi na Jaluo itafanya akuwe one term. Kufanya kazi na Raila itafanya Wakikuyu wampunish wampe one term. Hadi akauliza Ruto, sasa wewe unataka kuacha kura milioni 3.5 ama milioni 4, alafu unarudia hii 1.5 ya Jaluo, si unaona kama unaangusha, eh? Akampea warning, akasema ukijaribu kufanya kazi na Raila, si unakumbuka alikuwa anafanya ile mambo ya mitego mitego, ukijaribu kufanya kazi na Raila, sisi kama Murima tunakuacha na tunakuweka one term na tutakusumbua sana, we will destabilize your government. Yeye mwenyewe ame admit kwa hiyo interview.
My people, my people, niliwaambia jana ni kuna video nilitoa na nikawaambia hawa wasee wamekula deposit ya msee wa pale ile nyumba iko pale Mlimani.
Kasongo mbona wewe?
So hawa wasee, Riggy G amekuja na akasema ya kwamba ako na credible report, credible intelligence that they have been paid wajitoe katika opposition waende wakasupport serikali kule, lakini tunawaambia endeni mapema, endeni mapema, Bwana Munya, Bwana Lenny Kivuti, Bwana Boss Justin Muturi, rudi mahali ulifukuzwa. Unaweza saliti. Yaani tulisema umaskini ni kitu mbaya sana, ama msoto ni kitu mbaya sana. Msoto ni kitu mbaya sana. Sasa Riggy G amesema, na ukisikia kitu Riggy G anasema mazee, hey, hiyo ni 99.9999% very correct, very true. Ndio hii amesema they have been paid, they have been paid. Chege Majuice, sijui utaambia watu nini? Chege Majuice na huyu mtu wako, sijui utaambia watu nini?
So how do we talk with the people who have not consolidated anything? Sasa wewe kama unakuja peke yako kwa mkutano na hii ni siasa ya kutafuta urais, utaongea na nani? Wewe uko peke yako unatembea kama miti.
Huh?